Do you know mbegu iliyoanguka bahati mbaya kwenye takataka inakuwa kuliko mbegu iliyopandwa kwa ustadi pasipo na mbolea? Kitu wasichokijua wanadamu, takataka haikui, kinachokuwa ni mbegu iliyopandwa ndani ya takataka. Mtu wa Mungu, wewe ni takataka ulilodondoshewa mbegu ya neno la Mungu. Hii imepandwa ndani yetu. Katika hii takataka hii, ndani ya hii takataka there is a seed of the word. Uzuri ni kwamba neno lina tabia ya kukua pas takataka, then mbegu inakuwa, inachomoka, inakuwa level moja na takataka, alafu baadaye inaanza kuivuka takataka, inaanza kwenda na kuzaa matunda. Wakati wao wanakutupia takataka, zigeuze takataka, zichakate, chakate kuwa mbolea. And the best thing you can do, take the word. Do you hear me, my sister?
Amen.
Take the word. Don't worry whatever they are doing to your life. Chakata hizo takataka, zisagesage. And then usiishie tu kuzisikia na zikakuruhusu kuziumiza. No, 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 no. Don't stay in pain. No, bring out the word. Bring out the word. I know I am the light of the world. I know I am the city set on the hill. And this is what I will become. You see, I have learned this in my life through cause. Kinachotimia sio watu wanachosema juu yako. Kinachotimia ni kile unachosema wewe Mungu alichokuambia. Ni matakataka. From this takataka, they will wonder what God will do with it. Everything that happened to Jesus happened for a reason. From his birth to his resurrection. The city that he came from, alikuwa anatuambia hivi, kwenye kitu kisichofaa, watu walichokidharau, anaweza akatokea mkombozi wa ulimwengu. Look at you. Inawezekana kabisa kunyumbani kwenu, inawezekana wewe sio mtoto pendwa kwenu, but kitu chema chaweza kutoka. Do you know, kitu pekee kinachoweza kuyafanya maisha yako yasipigwe na adui ni ule utukufu wa Mungu unaokufunika. If the glory of God will cover you enough, stones of men will never finish you. You remember the story of Moses? Wakati wana wa Israel wameenda kupeleleza nchi ya Kanaani, waliporudi Yoshua na Kalebu walipotoa ile taarifa, Biblia inasema hivi, wakati wale watu wengine wametoa taarifa mbaya na watu wote wameshaamini taarifa mbaya, na hii kuonyesha kwamba watu wanaamini taarifa mbaya mapema sana. Habari mbaya za mtu zinaaminika kuliko habari njema zake. So wakati wale watu wengine washashika mawe kwa ajili ya kuanza kumpiga, this is what the Bible says, the glory of God covered. Kwa hiyo kitu pekee kitakachomponya mtoto wa Mungu saa yoyote ili stones of evil zisimpate is always maintaining the glory of God. You maintain the glory kiasi kwamba wakikuchukua wakikutumbukiza ndani ya kilindi cha tope jingi, wanashangaa kuchomoa namna hii, huna uchafu hata mmoja.
Amen.
Men in the Bible entered in the midst of lion and they came out alive. I speak in the name of Jesus.
Amen.
Mtu yoyote, haijalishi unapitia kitu gani.
Yes.
Whatever you are going through now, my God will take you back alive.
Yes. Amen.
Will take you out alive.
Amen.
Say, I will not die.
I will not die.